Mtazamaji, una ufahamu kuwa sasa waweza kujua hali yako ya afya bila kufika hospitalini au hata katika zahanati. Iwapo unataka kupima magonjwa ya zinaa, waweza kufanya hivyo na mtandao na vilevile kupata matokeo yako kwenye mtandao. Mfumo huu umeanzishwa na maabara ya Lancet Kenya ikishirikiana na Better to Know ili kuwasaidia watu wengi ambao hujitokeza na kujua hali zao za afya. Mary Kilobi ana maelezo zaidi.
Kwa muda mrefu watu wengi wanaoishi na ugonjwa wa ukimwi ama wanaoambukizwa magonjwa ya zinaa wameishi kwa haya, wengi wakiogopa kufika hospitalini kwa hofu ya unyanyapaa. Hali hii imewafanya wengi kufariki na wengine kuendelea kuambukiza wenzao magonjwa ya zinaa, hali ambayo ingerekebishwa. Kufuatia hali hii, maabara ya Lancet Kenya humo nchini ikishirikiana na shirika la Better to Know ambalo hutoa huduma ya kupima magonjwa ya zinaa kwa njia ya mtandao, wameanzisha huduma hii humo nchini. Kulingana na mfumo huu, mteja hapaswi kufika hospitalini ili aweze kujua hali yake ya afya.
Waweza kwenda kwenye mtandao, kwenye anwani ya Better to Know, B E T T E R namba 2, rakimu namba 2, bettertoknow.com, kisha ukaenda kwa ile page ya Kenya, bettertoknow.com/Kenya.
Mbona mfumo huu ukaonekana kuwafaa Wakenya wengi?
Kwenda mahali ambao watahojiwa sana ama kupelelezwa ama kuchunguzwa, yani naona watu wataanza kutoa nini hukumu juu yake. Watasema, ah, wewe umekuja kuuliza kitu fulani, mbona unataka kufanya HIV, mbona unataka kufanya kujipima kama una kisonono ama ugonjwa mwingine, wewe ni msherati wewe.
Lakini Wakenya wana maoni yapi kuhusiana na mfumo huu mpya wa kupima magonjwa ya zinaa?
You don't want anyone to know what is going on. You don't want anyone to know what is happening about you because no one will accept you. They will disown you.
Unajua privacy ndio sababu inaitwa privacy. Watu wanatakanga tu kama ni mambo inamuhusu yeye, hiyo mambo ikuwe tu within yeye, either ikienda mbali na bibi yake.
Mtu anapopima, matokeo hutolewa kati ya siku 1 hadi 4 kulingana na ugonjwa alionao mtu. Mfumo huu unatazamiwa kusaidia kupunguza unyanyapaa na vilevile kuwapa motisha Wakenya wengi kujitokeza na kuweza kujua hali yao kiafya. Mary Kilobi, KTN Leo.